Jana kama utaka umeanza kurusha taulo hivi.
Jana walipiga pasi. Tuache uongo. Yanga walipiga pasi. Sasa je, ndio hiyo gusa achia au jana tu ni upepo tu uliopita?
Sisi tukuulize wewe umeonaje?
Mimi jana niliona kama ni upepo uliopita. Alafu pili, kwa nini baada ya mechi kuisha wamevunja benchi la ufundi?
Nani?
Hao jamaa.
Goli 5.
Unajua pale nini ujue? Inawezekana nyuma pale kulikuwa na shida.
Sasa mchungaji, ngoja kwa mchungaji, Usimlaumu, usiwalaumu Fountain Gate.
Nyie mbona mlimtimua Robertinho baada ya 5?
Wewe mbona ulikula 5 ukavunja benchi lako la ufundi?
Robertinho na Manula.
Sisi tunazungumzia mechi ya jana.
Tuanze na wewe,
Tunazungumzia mechi ya jana.
Na Manula mkampoteza.
Tukianza kukumbuka nyuma Tukianza kukumbuka nyuma tutakumbuka mengi.
wameiga kwako. Goli 5 ni nyingi, wameiga kwako.
Lakini jana mimi nilichokiona jana ni kwamba mwalimu mpya wa Yanga aliyekuja amekuja na kitu kipya tena.
Kwa hiyo anatisha.
Wachezaji kuna wachezaji nimeona washaanza kuwa na stamina. Lakini mwalimu aliondoka stamina ilishaanza kupungua. Mwalimu huyu sinasema kitu ambacho nimekiona, simesema niseme ukweli.
Unaogopa? Unaogopa?
Alafu hivi sauti yake mchungaji leo anaongea kama anahubiri
Yaani
Ana nidhamu.
mtu. Yaani unajua Yanga hii kocha.
Sikiliza, sikiliza. Mwalimu wa jana, mwalimu jana, mwalimu wa Yanga huyu mpya. Kuna kitu kakiingiza ndani ya Yanga ambacho ndio naona kilikuwa kimemiss upande wa Yanga Afrika.
Bado hapo bado.
Kwa sababu gani? Kuna kitu nimekiona kwamba wachezaji sasa hivi wana karibu wote wana stamina.
Wapo vizuri.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinasumbua.
Kwa hiyo ile kauli yako ya Yanga imechoka unatengua.
Na sisi Mbona si Yanga kusema kwamba eti Yanga imeshuka baada ya kuja huyu mwalimu, mbona tushamalizana na hiyo kitu.
Kwa hiyo Sema natengua kauli.
Sasa hivi ndio nakuja na mapya. Ile ya kipindi kile. Kipindi cha Gamondi, kipindi cha Gamondi nilisema Yanga imeshuka kiwango.
Mchungaji, sema natengua kauli.
Je, kwani Yanga ilikuwa haijashuka kiwango?
Sasa hizi unasema Sasa hizi
Sio imeshuka kiwango.
Sasa hivi kocha mpya.
unasema
Ndio maana leo nazungumza rasmi nasemeje? Kuna kitu Yanga kimeingia kipya kwa kupitia yule mwalimu. Hapo nikizungumzia soka lakini.
Bakora zishaanza
Sio mpaka hapo.
Kitu kipya kimeingia.
Na sisi Kitu ambacho kimeingia asilimia kubwa kwa Yanga ni stamina.
Kizuri kibaya.
Ndio kitu ambacho kwa hawana. Na ndio kitu ambacho mwalimu alikiona huyu mpya baada ya kuja Yanga. Akasema Yanga naiona lakini haina stamina. Sasa haya yote tumeyasema haya. Yanga tunataka na stamina hivi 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 hivi.
Tutakutana.
Ili tukimfunga sio na sababu. Kwa sababu tungemfunga kipindi kile, ungesema timu yenyewe ishachoka sio na nini. Hii Yanga ikiwa hivi vile unakaa imara, tuwafunge wakiwa wako vizuri.
Mimi bado point yangu. Ulikuwa unasema Yanga imechoka, wachezaji wazee wale wamefanya nini? Kauli unatengua au bado Yanga ina wazee?
Wazee huwezi kuwakwepa. Umri ukishaenda huwezi kurudisha nyuma. Yaani hiyo huwezi kuikwepa.
Kwa hiyo imechoka, haijachoka.
Yaani, Yanga umri, wachezaji wengi umri umeenda. Ila mwalimu wa Yanga alichofanya ni kurejesha stamina ambayo ilikuwa haipo. Unajua hata mzee kuna saa stamina ikipotea.
Kwa hiyo kauli yako Mchungaji, neno moja Unatengua kauli.
Naye anayumba. Nitaitenguaje wakati wazee bado wapo?
Kwa hiyo utengui kauli.
Siwezi kuitengua.
Bana, mchungaji amegoma ila amekubali kile ambacho kinafanyika ndani ya klabu ya Young Africans hivi sasa. Na wakati nimesema Yanga timu ya kwanza kupata ushindi wa mabao 5-0, mchungaji kama alishtuka, Simba alipata 5-2.
Umekosea. Yani 5 kwa
5-0. Yani goli 5 na clean sheet. Maana yake kwenye margin ile ya ushindi mkubwa, Yanga ndo atabaki na margin ya ushindi mkubwa kwa sababu ni 5-0. Alafu kuna ile 5-2.
2
Na kuna 5-1.
Inakuwa tofauti. 5-1.
Tulimfunga yeye.
Mbona unazungumza vitu ambavyo havipo? Wewe unazungumza vitu gani?
Tunazungumzia msimu huu.
Watu wanazungumza mechi ya leo, unazungumza vitu vya zamani.
Tunazungumzia msimu huu. Yaani msimu huu
Na magoli Yanga na magoli mangapi? Magoli ngapi?
Yanga ana goli 32.
Simba
31. Kwa hiyo
tumezidiana kwenye magoli moja kwenye pointi.
Yaani tofauti ni kwamba wewe umefungwa goli 5, yeye kafungwa goli 6. Ndio tofauti yenu.
Ndio tofauti yetu sisi.
Kwa hiyo tunamaliza mzunguko wa kwanza, ile point wewe ulikuwa unatamba nimefunga goli nyingi, ile ushazidiwa.
Lakini sasa ina point ndio ina nguvu, point moja ina power kuliko hata ya magoli.
Shikilia hapo hapo, cheka vya mwisho.
Lakini mimi kitu ambacho nimekiona kwa ujumla jana, kitu ambacho nimekiona jana upande wa hii timu waliocheza nao Yanga Afrika.
Tutakuja kuchambua. Mchungaji anatafuta sababu nyingi. Bana, inawezekana ukaona.